Na idadi ya kupiga kura. Waliosimama huko nje wote watoke nje, sio wajumbe wa mkutano huu, wote watoke nje, watoke nje, watoke nje.
Katika mihemko ambaye kwamba ni kweli wanapaswa, na ndio maana mimi sikuweza kumuuliza mkurugenzi, na mimi nishangaa unamuuliza mkurugenzi. Nimekuuliza mstahiki meya, na baadaye tutaendelea kumuuliza walikuwa wameleta jina hilo, kwa sababu wewe ndio ungelipa jina hilo kwamba nani aliongoza, nani mteule, ili wewe utapokuwa umesema hili mimi ninayo ya kusema sasa. Kwa hiyo mkurugenzi, hili sio jukumu lako wewe la kujibu. Nimemuuliza mstahiki na hili swala ndani ya chama namuuliza aliyosimamia uchaguzi.
Kuleta jina la mtu sasa hivi wewe ulikuwa kwa ile
Wewe ukuwepo katika uchaguzi. Kwa hiyo acha nimuulize mstahiki meya.
Na masuala yote ambayo yanazungumzwa ndani yanayoendana na capacity yako mstahiki meya, sio yanayohusiana na michakato ya chaguzi ndani ya chama chochote.
yako sisi tuipokee kufuatia vizuri kufanya na uonevu, mimi niseme nakubaliana nalo kwa sababu hili halikubaliki kama ilikuwa nimeteuliwa, ilipaswa nikateuliwe.
Masuala yanayohusiana na chakato na michakato ya chama yalishaishia kwenye chama kule. Hapa sisi tunapokea yale tuletewa na chama husika.
Ya pili, hili tunaomba sana muelewe, hapa tunaongea viongozi msingi wa chama cha CCM, tunaungana na CCM kuongelea mchakato wa CCM.
Kama kulikuwa na vyama vitatu, wangeleta vyama vitatu vingeleta barua zao hapa kumtambulisha mgombea wao. Kama kulikuwa na chama viwili, basi vyama viwili vingeleta barua.
Moja ndani ya kanuni zako zipo kwamba utaletewa hilo jina.
Kwa hiyo inapofika hapa, sisi tunachosimamia ni kile kilicholetewa na chama husika.
Baada ya kuwa umeletewa jina hilo, ulitarajia mimi niende nikaulizia wapi kama jina langu limeletwa hapa?
Hiyo michakato ya chama, mstahiki meya, haikuhusu hapa. Kinachokuhusu hapa ni uendeshaji wa halmashauri kwa mujibu wa madaraka uliopewa na kwa mujibu wa sheria.
Jina langu limeteuliwa hapa, ndio jina limetambua mimi, na mtu alikuwa anajua kama unanitumia hivyo, mtu unajua mimi kweli.
Kwa hiyo kama ni masuala ambayo yanahusu michakato ya chama, inapaswa kurejeshwa kule kwenye chama chenyewe husika.
Sasa unaposema kwamba mchakato wa chama umefanyaje, utende haki, na nikuombe sana mkurugenzi, usijaribu kudefend mambo.
Sisi hapa kama baraza la madiwani, michakato kwenye chama kule haituhusu.
Niombe tuachie mchakato sisi mstahiki meya aweze kujibu vizuri, atujibu pale.
Kwa taratibu za uchaguzi huu kwamba chama ndio inayopendekeza jina linakuja hapa.
Na mimi nitaka nifahamu kwa nini
Michakato yote ya chama tulikuwa tumeshafanya, chama kimeamua kuleta jina hili.
hiyo ni haki yangu ya msingi. Na nimekaa vikao vingi na mimi najua vikao vingi vimenipitisha.
Sisi kwa kazi kubwa ambayo tunayo au mamlaka kubwa ambayo tunayo hapa ni kulipokea jina hilo na kulileta kwa madiwani.
Sikuwa mteule wa wilaya na nilipendekezwa na wilaya, lakini nilikuwa mteule.
Sasa wao wanao nafasi ya kwenda kulithibitisha au kulikataa.
Kwa hiyo nilitaka nifahamu hilo mstahiki meya, na niombe mstahiki meya usimrudishie mkurugenzi wala
Hiyo ni haki na ni haki ya kila mtu aliyopo hapa. Lakini swala la uletaji wa jina haliko chini ya mstahiki meya, sababu kazi kubwa ambayo tunaifanya sisi ni kuendesha uchaguzi kwenye ngazi ya chama.
usimpe katibu wa chama. Tunapokaa hata vikao vyetu vinatoka, si wewe ndio mwenyekiti wetu, wewe ndio mwenyekiti mstahiki meya. Sasa kama umefika mahala hapa hutaki kutoa majibu, kusema ukweli, basi sema ilibaki katika kumbukumbu vizuri kwamba nani aliongoza.
Tukimaliza hapo, michakato mingine yote mstahiki meya aingilie popote pale. Mstahiki meya anakuja analetewa jina hapa
Mimi sikatai, lakini tuambie nani aliongoza, na itakuwa taratibu, kwa sababu mmekaa ndani wamejiridhisha, lazima kuwe na sababu ya kuondolewa mimi, lakini haiwezekani mtu ifike mahala tuamue tu kwamba inavyofikia tumeamua watu.
na chama. Sasa Mheshimiwa Midu, nakuelewa sana concern yako unasema uko sawa, lakini nadhani sasa tutumie busara kwenye hili, sababu mwisho wa siku wote tunatokana na Chama cha Mapinduzi,
Inawezekana watu wanatumia mamlaka yao vibaya, na huu ni uonevu, na ambapo kwamba jambo hilo halikubaliki.
lakini ipo sehemu ambapo sisi tunaweza tukaenda tukapaza sauti kama kuna haki sehemu haikutendeka, tunayo nafasi na ni haki yetu kabisa.
Lakini mimi kusema kwamba msaidizi si halali, kwa sababu Zena alikuwa mteule mimi. Sasa msinipe nafasi mimi mkaniminya nishindwe kwenda kulalamika kufanya nini.
Lakini kwa hili lilipofikia hapa, ni kuombe na nikusihi turuhusu mchakato uende ukafike mwisho.
Kwa hiyo mimi ninachotaka kusema kwamba hii nafasi nayo, naomba mstahiki meya, kauli yako itanifanya mimi nikae kwamba nani alikuwa au ni kwa sababu zipi.
Basi kuanzia hapo sasa tunaweza tukaangalia sehemu sahihi ambazo tunaweza tukapeleka malalamiko au sehemu yoyote ile ambayo tunaweza tukaona haki yetu ambayo inaweza ikapatikana.
Mimi nataka nifahamu, wala mimi sina uchu na umeya
Na chama chetu kina demokrasia kubwa. Nadhani kwenye hili kama litakuwa lina sehemu ambapo linapaswa litolewe ufafanuzi.
kutokana na Mungu. Mungu anataka ndio atakuwa kiongozi, lakini kujua haki yako na sababu zako ni haki yako ya msingi.